Leo nataka nikupe mapya kuhusiana na sakata la Feisal Salum Abdallah Feitoto na Da Young Africans ambaye hivi sasa ameamua kuchukua maamuzi ya kwenda kwenye mahakama ya michezo kwa maana ya barani Afrika CAS. Lakini kabla sija kujuza mengi zaidi ni kwamba Feisal Salum mwenyewe amethibitisha na ameonyesha nia ya kwenda huko, na ningependa kwanza nikusomee ujumbe ambao ameuandika kwenye ukurasa wa Instagram akiwaomba watu waweze kumchangia fedha ili aweze kupata nafasi ya kuipeleka Young Africans CAS ili apate haki yake ya kuvunja mkataba kama anavyodai. Sasa ameandika kwamba ndugu zangu wa Tanzania na familia yote ya soka kwa bara na visiwani, mimi kijana wenu ambaye kwa miaka yote nimekuwa na nidhamu nje na ndani ya uwanja na kwa dhati nimeitumikia klabu ya Yanga na timu ya taifa ya Tanzania na Zanzibar Heroes. Utiifu wangu umekuwa shubiri ya maisha yangu ya soka. Nimewavumilia, nimeshindwa. Sitamani tena mama yangu kutukanwa. TFF imeshindwa kunisaidia kupata haki yangu na kuvunja mkataba na Yanga. Hivyo nimeamua kwenda mahakama ya michezo CAS. Nahitaji mchango wa kila Mtanzania mpenda haki na maendeleo ya wachezaji wa Kitanzania ambao wamekuwa kimya na uoga juu ya maslahi, heshima na haki zao. Naomba mnichangie kadri utakavyoweza ili niweze kupata pesa ya kulipia gharama za kufungua jalada na la kesi yangu CAS ili kupata haki yangu ya kuondoka Yanga kwa kuvunja mkataba. Anasema tafadhali naomba unichangie ili nipate haki yangu itakayoniwezesha kutumikia kipaji changu na timu za taifa Tanzania na Zanzibar katika namna tofauti kwa manufaa yangu na taifa. Shangazi Fatma Karume na wanasheria wengine watafanya kazi bure. Akawa ameweka namba ambazo shabiki anaweza akalipa. Unaona, unaweza ukapita kwenye ukurasa wake wa Instagram utaiona hiyo namba. Sasa miongoni mwa watu ambao wamekuja kutoa maoni ni pamoja na Edo Kumwembe, mchambuzi wa soka ambaye ameweka tu emoji za kucheka. Bongo Zozo kwenye ukurasa wake wa Instagram Bongo Zozo _Tanzania anasema na kutumia hela kupitia Nala Money, naomba unijibu DM ili nisikosee taarifa yako. Lakini mwingine ni Galansley_TZ anasema kaka, na kuelekea kubaya kasi, ukishindwa kesi na Yanga kuna hela ya fidia, sijui unalijua hilo. Akameuliza swali. Lakini mwingine anaitwa Fabian Luwago anasema kwani ile milioni 100 ulotaka kuvunja mkataba haitoshi kuendesha kesi huko CAS? Yaani CAS wahusike kuvunja mkataba kihuni hivyo kweli? Mwingine ameandika maoni yake anasema anaitwa Emmanuel Ludivi Mlega anasema mamako atatukanwa tu, ye alifikiri ulisajiliwa kama kuku wa kienyeji, itafika muda unaliwa. Na ametumia maneno makali sana. Haya bana, naona hii ngoja niishie tu hapo, lakini yeye ameamua kutumia lugha kali akionyesha kwamba Feisal Salum hatakiwi kuchangiwa fedha kwa sababu anaamini bado ni mali ya Young Africans. Sasa mtazamaji wa Umela Media, ni kwamba hapa majuzi tu ulitoka msimamo upande wa Young Africans wenyewe akisema bado wanamhitaji Feisal na kama anataka kuvunja mkataba basi milango ipo wazi, ila afuate utaratibu ambao wanaotaka wao, ikiwemo kama kuna timu inamtaka basi huweze kujitokeza hadharani, wakae kwenye meza moja, au kijana arudi kambini na waboreshe maslahi yake ama mkataba kwa maana kwamba waboreshe maslahi yake ama aendelee kutumikia klabu, au kama anataka kuondoka pia kuna masharti ambayo anatakiwa kuyafuata. Kwa hiyo Feisal Salum ameona kwamba hakuna njia nyingine zaidi ya kwenda kwenye mahakama ya michezo CAS barani Afrika, na anaamini huko anaweza akaipata haki yake vizuri kabisa. Sasa mtazamaji wa Umela Media, wewe binafsi unaonaje kuhusiana na sakata hili la Feisal Salum Abdallah na Young Africans? Na unapenda kumshauri Feisal kitu gani? Lakini vile vile unapenda kushauri Young Africans kitu gani ili sakata hili liweze kufika mwisho wake? Yote kwa yote, kama hujabonyeza neno subscribe, it's your time now kubonyeza hilo neno. Ni muda wako wa sasa ili huwe wa kwanza kuzipata habari zetu.